Kwenye dirisha kubwa hili la usajili ligi kuu soka Tanzania bara, mengi yamekuwa yakiendelea, lakini kubwa ni kwa wananchi Young Africans ambapo wanaonekana wanafanya wonders kwelikweli kwenye usajili wao safari hii, na hii ni kwa sababu Young Africans malengo yake hivi sasa ni kuangalia kwenye michuano mikubwa ya Afrika na sio tena kwenye ligi ya ndani, kwa sababu tayari imeweza kufanya mambo mengi makubwa na makombe yanaendelea kumiminika. Hapa nimejaribu kukuandalia kwa undani wachezaji 8 ambao mpaka hivi sasa Young Africans imewasajili, na kwenye wachezaji hawa 8 profaili zao zipoje, lakini pia ni kwa kiasi gani wanakuja kuongeza nguvu, lakini pia kuisaidia Young Africans kutimiza malengo yake. Na moja kwa moja ningependa kuanza na huyu mchezaji anaitwa Peter Shalulile. Huyu ni striker hatari hatari kwelikweli. Peter Shalulile, rekodi zake zinaonyesha hivi. Peter Shalulile huyu ndio mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu pale Afrika Kusini. Mpaka hivi sasa hakuna mfungaji bora wa muda wote kumzidi huyu. Kwenye misimu ambayo amecheza ligi kuu ya Afrika Kusini amefunga jumla ya magoli 130, na msimu wa michuano ya MTN amefunga jumla ya magoli 15. Kwa hiyo kuna Premier South Africa League ambapo yeye kafunga magoli 130, lakini kuna yale mashindano ya MTN 9 yeye kafunga magoli 15, lakini kwenye michuano ya CAF Champions League amefunga jumla ya magoli 20. Huyu ni Peter Shalulile, na hapa naenda kukupa profaili yake kwa undani zaidi. Peter Shalulile amefunga mabao 100 ya haraka kwenye michezo 197 aliyocheza, amefunga magoli 100. Lakini pia huyu ni top scorer misimu mitatu mfululizo pale Afrika Kusini. Na goli la mapema zaidi huyu Peter Shalulile amefunga kwenye michuano ya MTN kwenye sekunde ya 10 tu. Yaani kunako sekunde ya 10 tu amefunga goli. Kwa hiyo goli lake nalo limeweka rekodi hilo, kwa maana kwamba ni goli la mapema zaidi kufunga. Lakini amefunga mabao 33 ndani ya msimu mmoja. Tufanye kama vile mfano kwa hivi sasa Faisal Salum ambapo ana magoli 15 ndani ya msimu mmoja na hivyo anachukua kiatu cha dhahabu. Ndo sawa sana huyu Peter Shalulile kwenye msimu mmoja amefunga magoli 33. Hii inaonyesha rekodi nzuri kweli kweli. Lakini ana hat-trick mbili mfululizo za Premier South Africa League. Ameweza kufunga hat-trick mbili mfululizo. Hizi takwimu ni kubwa na zinambeba Peter Shalulile kiasi kwamba Young Africans kwenye mchezaji huyu tunasema kwamba wamepata bonge moja la mchezaji kweli kweli. Na profaili yake ya Peter Shalulile, umri wake ni miaka 32 kwa hivi sasa. Amezaliwa Oktoba 23 mwaka 1993. Peter Shalulile kiasili yeye ni raia wa Namibia na ni mchezaji wa timu hiyo ya Namibia akiwa ni nahodha wa timu ya taifa Namibia, lakini mafanikio makubwa sana ameyapata katika ligi ya Afrika Kusini, na hapo ameyapata mafanikio hayo kwenye timu mojawapo ikiwa ni Mamelodi Sundowns. Huyu ni Peter Shalulile. Lakini Peter Shalulile yeye bwana ana urefu wa mita 1.74 ama tunasema ana urefu wa futi 5 na inchi 9. Nafasi yake ni striker, kwa maana mshambuliaji, na amezitumikia timu kadhaa kama nilivyokuambia. Tura Magic ni timu mojawapo aliitumikia mwaka 2011 hadi 15. Alafu Highland Park mwaka 2015 hadi 2020, alafu Mamelodi Sundowns mwaka 2020 mpaka 2026. Lakini timu yake ya taifa ameitumikia kuanzia mwaka 2014. Amecheza michezo 66 kwenye timu ya taifa na amefunga magoli 20. Huyu Peter Shalulile rekodi zake zinakamata kwelikweli na ni hatari vibaya mno. Lakini mchezaji mwingine ambaye Young Africans wamemsajili huyu anaitwa Hussein Zakuani. Hussein Zakuani, namba 3 ya mpira huyu Hussein Zakuani. Huyu bwana ni moja bonge la mchezaji Hussein Zakuani, na profaili yake yeye inaonyesha Hussein Zakuani ni mshambuliaji kiasili, amezaliwa Ufaransa, sawa, lakini timu yake ya taifa anayoitumikia ni Komoro. Usishangae, amezaliwa Ufaransa, anaitumikia timu ya taifa ya Komoro. Na huyu amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1998, hivyo ana umri wa miaka 28 na ni raia wa Komoro huyu, ingawaje amezaliwa Ufaransa. Nafasi yake anayoitumikia huyu bwana ni winga wa kulia, lakini pia anacheza nafasi ya ushambuliaji. Kwa anaweza akacheza kama mshambuliaji, lakini anaweza akacheza kama winga wa kulia. Hussein Zakuani, nayo profaili yake imeshiba na urefu wa futi 5 na inchi 10. Tumikia timu nyingi na nyingine zina majina makubwa. Kwa mfano 2016, 2018 kuna timu inaitwa Marseille, hii tunaijua. Lakini pia 2019 kuna timu inaitwa Tricolor. 2019 hadi 21 Aubagne, 2021 hadi 24 Jura Sud, 2024 hadi 25 Thioville, 2025 Heres, 2025 hadi 26 Chatuerex, na 2026 Alzulfri. Hizi timu ndio timu ambazo wamezitumikia huyu Hussein Zakuani. Lakini mchezaji mwingine ambaye Young Africans imemtambulisha mpaka hivi sasa ni mchezaji namba 2 Albert Kangwanda, MVP huyu. Haya, tuangalie profaili ya mchezaji mwingine hapa. Huyu mchezaji anaitwa Sheikh Ibrahim Ture, ametambulishwa Young Africans katika wale wachezaji ambao wametambulishwa kwenye klabu hiyo. Profaili yake inasemekaje? Huyu Sheikh Ibrahim Ture yeye jina lake ndio hilo, lakini amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1996, ana miaka 29. Huyu mchezaji yeye ni Msenegal, lakini ukiachilia mbali Senegal pia ni ana uraia pacha tunasema. Nikisema uraia pacha ndo nitaeleweka, kwa maana ukiachilia mbali Senegal pia ana uraia wa Ufaransa. Ana urefu wa mita 1.87, tunasema ni kama futi 5 na inchi zake hivi. Huyu ni center forward, kwa maana kwamba ni mshambuliaji wa kati. Na huyu bwana yeye amezaliwa Senegal, lakini ni kwambia ana uraia wa Senegal na Ufaransa. Nafasi anayopenda kutumikia ni yo mshambuliaji wa kati, na yeye anapendelea zaidi mguu wake wa kulia. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Eric Mwijage. Huyu Eric Mwijage naye tujaribu kuangalia CV yake inasomekaje. Eric Mwijage ametambulishwa Young Africans, lakini huyu ni mchezaji ambaye anatokea pale KMC. Eric Mwijage Huyu amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2001, hivyo ana umri wa miaka 24. Na pia anapenda kutumia nafasi ya winga wa kushoto. Eric Mwijage ni miongoni mwa wachezaji hao waliotambulishwa Young Africans. Mwingine anaitwa Mohamed Musa, miongoni mwa wachezaji ambao nao Young Africans wamewatambulisha ni mlinzi huyu, ama tunaweza tukasema beki, na huyu bwana ana mkataba wa miaka 2 kuitumikia Young Africans, na Mohamed Musa amesajiliwa akitokea Mashujaa. CV yake Mohamed Musa ndivyo inavyoeleza hivyo. Kuna mchezaji anaitwa Abdul Nasri Mohamed. Huyu ni mchezaji ambaye naye amesajiliwa na kutambulishwa Young Africans. Amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009. Anaonyesha umri wake ni miaka 17. Ametambulishwa Young Africans, lakini pia anatoka kwenye klabu ya Mashujaa, na huyu ni beki wa kulia huyu. Young Africans imemchukua huyu kama beki wa kulia. Na kuna mchezaji mwingine anaitwa Hussein Mihambo, naye ni usajili mpya ambao Young Africans umeutambulisha katika wachezaji hao ambao mpaka hivi sasa 8 wametambulishwa ndani ya Young Africans. Naye Hussein Mihambo ni miongoni mwa wachezaji hao. Ni mshambuliaji wa soka mwenye umri wa miaka 19 ambaye amejiunga na Yanga akitokea Mashujaa ya Kigoma mnamo Julai 2026. Na Juma Hisa Abushiri, yeye naye ametambulishwa Young Africans akiwa ni mchezaji mwenye umri wa amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2008, ana miaka 18, ni Mtanzania huyu. Anatumia zaidi nafasi ya winga wa kulia. Huyu ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kutumikia nafasi ya winga wa kulia, na huyu mchezaji ametokea Fountain Gate. Na hapo ndipo tunapomaliza kuwachambua wachezaji hawa 8 ambao mpaka hivi sasa wametambulishwa ndani ya Young Africans, na pengine matarajio ni makubwa kutokana na ukubwa wao. Young Africans wanaamini kuna mengi makubwa watayapata kutoka kwa wachezaji hawa. Hii ni Fumo 255, na kusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu.